Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kati ya wadada ambao mwaka huu ni mwaka mgumu sana kwao ni pamoja na Gigy Money. Gigy Money mwaka huu nafikiria hata usahau katika maisha yake. Ni mwaka ambao utakuwa ni wa historia kwenye maisha yake. Gigy Money ameweza kuruka live na kuelezea kile kinachoendelea kati yake na JONIJO. Moja ya live ambayo inazungumziwa sana, Gigy Money amezungumza mambo mengi kwamba hasaminiki tena na JONIJO. Unajua Gigy Money ni moja kati ya watu ambao wameipambania sana brandi ya JONIJO. Moja ya watu ambao wametumia nguvu zao nyingi kuipambania brandi hii ya JONIJO. Lakini JONIJO baada ya kuwa maarufu na mambo mengine kuendelea kupata wateja wengi, ameamua kumpiga chini Gigy Money na kumsogeza Hamisa mwana wa Mobeto, jambo ambalo limemkela sana sana Gigy Money, na amekuja kufunguka kwenye moja ya live hii hapa. Hebu tumsikilize Gigy anazungumza nini.
First of all, mimi na Hamisa ni watu ambao wote tunajuana, tunafahamiana. Kama dadangu, kama mtu kwenye umaarufu nimemkuta, ananipokea, shoga yangu kwenye shughuli zangu anakuja, umemjua pia wewe, amekujua yeye kupitia mimi hapa. Eti tumekaa pale. Hamisa ana ili wala lile, najua hata hahusiki na hii topic sasa hivi. Ila wewe ulichokuwa unajaribu kunionyesha ni manipulation. Eti kwamba eti mimi nakwambia sinywi mipombe yenu mishampeni, ninunulie Gidi, nataka mienenga babu, nilewe. Umenitia nini hapa na kwanza umeniacha. Niko saluni nitie njoo tips, njoo tips. Oh, vipi kuna mwainani? Sasa kama unajua unataka kufanya naye kazi au uko unataka kumpadili, wewe unampa tu yule ni star anapokea. Sio mimi kunifanya nijisikie vibaya mbele yake. Yaani ulifanya nijisikie vibaya nikawa na panic kwa vitu vingine, lakini ukweli wewe unaujua. Unakaa tu upande ule, ukae na mimi. Mimi unaniona kama chizi kwa sababu nacheza. Wakati tunakuaga wote tunakatika viuno kama wacheza rede. Mimi mapiano macho inatubinuka paka unapepea shati. Sasa ulikuwa unajiblandi watu, nimejisikia vibaya and wewe hujui mimi najisikia sababu ni star mwenzangu na yeye hajanitreat vibaya. Wewe unaweza kutreat kama lete leo tunywe champagne kwa sababu ya nani? Mimi sio mwoga wa maisha. Sio mshamba pia. Alafu eti kisa nimeagiza NS mbili eti ukaondoka. Nigga. Ah, nigga, so disappointed. You were so so far. Remember, labda umelogwa, remember me. And I don't give a fuck about you. I don't even need to be close to you right now. But you need to remember people. Hey, wewe, yani sijamaliza naendelea. Yani juzi tumetoka, mfika pale. Na mwanangu kama ana vibe kanishikia kiglasi chembamba. Mimi naambia mimi siwajua siigizi maisha. I don't take champagne. I can buy for people, mtu akitaka anywe. Sijui 300,000, sijui bei, ila mimi nataka VSOP 350,000. Tuko sawa? Pale nikamwambia vipi? Eti ananiambia eti oh, nimechanga mimi na rafiki yetu mwingine mmoja hivi ana duka huko. Eti oh, tunanunua tu sijui nini dolime moja kwa ajili ya mama. Mama nani? Dadangu Hamisa. Sasa nikasema Hamisa hahusiki na mimi na wewe. Wewe mwanangu, mimi naongea na wewe. Ukimnunulia pombe tajiri unavyojiweka pambe, si ndio kuna mtoto. Siku ya graduation mwanangu na kuomba hela. Nimeshikwa, nina skendo kubwa nje shoga yangu. Kaka nisaidie. Mtoto wangu umthamini, mimi nakuthamini. Mwanao anakula kwa ajili ya promo zangu. Ninakaa dada mishipa imenitoka na tikisa kichwa. Hamjawahi kuthamini. Sijawahi kuomba hela. Marafiki wajinga. Eti mtu anajua kabisa wewe una shida ya pombe anakupeleka klabu. Eti klabu ananunua mapombe ya milioni 2. Hujaenda kukosea ukanitumia 300,000 kwamba mchukue kwa klabu tu kama ni unaweza kwenda ukatumia, lakini uwepo wangu mimi ndo upo wewe ndo unaona. Leo unaniacha klabu eti bili. Ulijua sina hela. You so stupid, so fucking stupid. I'm rich. If you know, tangu naingia kwenye maisha yako nilikuwa nakuungisha. Sikuwahi kuomba.
Kama ulinipa sana ilikuwa ni discount. But later on you see the value. Hata nikikupa hela ulikuwa unaona aibu. Then wengine wakawa wananipa if you don't. Sababu wanaona yeye anatupeleka anatusaidia. Then you come to tell me you are brand. Nigga, you are brand like me. I brand you. I carry you. Unaniheshimu dukani, unanisifia. Ukinywa tu kiglasi kimoja unaanza kujifanya wewe tena mimi ndo kama nakubeba. Basi tufanye balozi. Makampuni ananipa mimi milioni 10, 50, ongera kila siku, ongera. Nikipata matatizo
Nipo kileleni kama Kilimanjaro,
natamani mwaka uishe kuliko chochote.
silaini nachizika na ulio
Done with toxic people.
nasikia kukubata nasikia.
Nafikiria umeweza kumtazama Gigy Money. Gigy bwana ni mtu ambaye mwaka huu hata usahau. Ni amepitia vipindi vigumu sana, mara video ya ngono, mambo kadhaa, kulala kwenye sofa. Mwaka huu jamani, Gigy mwaka huu ulikuwa ni wake. Kulala kwenye sofa, kufanyiwa mambo ya ovyo, kuokoka ni mwaka huu. Yaani kwa kweli mwaka huu kwa Gigy ulikuwa ni mwaka mrefu sana, kwa sababu amefanya mambo mengi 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 kinoma. Kuitwa inzi ni mwaka huu. Oh. Kuambiwa alitoka na Diamond Platnumz na akafanyiwa mambo ya ovyo ni mwaka huu. Kunyimwa show za Wasafi ni mwaka huu. Kwa kweli ni mwaka ambao Gigy hawezi kusahau katika maisha yake. Gigy ni mwaka ambao nafikiria atauandika kwenye kumbukumbu zake, yani kwenye vitabu vyake vya kumbukumbu kwamba 2023 ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwake. Ndio maana kuna hapo kwenye video hiyo alikuja akadai ya kwamba bora mwaka uishe, bora mwaka uishe tu, ili aanze mwaka mwingine aendelee na maisha, aendelee na maisha yake mengine. Kwa kweli ni mwaka ambao Gigy amepitia mambo mengi sana. Gigy amepitia vitu vizito sana. Hebu nakusihi andika maoni yako. Nafikiri hapo umemsikiliza Gigy, nini amezungumza, nini amesema kwenye moja ya video hiyo. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.